Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi bora kabisa ambacho kinaitwa Nyika Nyikani.
Nyikani.
Kama kawaida, watu wawili kama milioni mbili ya leo tuna furaha njema kabisa kukuletea mambo mazuri kabisa.
Mbili.
Okay, Nyika Nyikani ni kipindi ambacho kinahusiana na masuala ya kuonyesha
Utalii wa utamaduni, misitu, malikale.
ya tunapozungumzia malikale, zile nyumba za kizamani zamani, magofu kwa majina mengine magofu, si ndio?
Ehe, yale magofu yale.
Ya leo tuna furaha njema kabisa kukuletea mambo mazuri kabisa.
Mambo moto moto.
Ya kwa majina naitwa Sombadi, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo,
Kwa majina naitwa Fatma Halfani, ukipenda utaniita Fakwini.
Fakwini au Kadada.
Yeah.
Leo bwana, tutatoka hapa mpaka katika mkoa wa Singida.
Singida.
Singida kule tunakunja kona, tunaenda katika wilaya ya Itigi.
Iti.
Tunakutana na kabila mmoja matata kabisa, wanaitwa sio wanaitwa Wataturu.
Wataturu, Wanyaturu, Wataturu.
Tutakuletea hapa historia fupi kuhusu Wataturu. Wataturu wanapatikana katika mkoa wa Singida, wilaya ya Itigi. Utajua vitu vingi kuhusu Wataturu. Utafahamu Wataturu wanavaa nini, wanakula nini.
Wanaishije? Wanauanaje?
Pia utakuwa na muda ule wa kuangalia klipu fupi ambayo Watanzania wenzetu walienda katika hifadhi za taifa.
Ambao walikuja kufanya sherehe zao katika hizi hifadhi zetu za taifa.
Tupate mapumziko mafupi, alafu tukirudi tutazama kule kwa Wataturu, sio kina nani?
Wanyaturu ni Wataturu.
Wanyaturu. Taturu. Okay, baada ya mapumziko mafupi sasa ndo tunaingia moja kwa moja mkoani mwa Singida, wilaya ya Itigi, kwenda kukutana na hao Wataturu na kuwadadavua sasa Wataturu wakina nani
Kama tulivyosema, leo tutawazungumzia Wataturu. Tunahitaji wajue vizuri zaidi kiundani ndugu zetu Wataturu. Unaambiwa bwana, Wataturu ni watu jamii ya Wamasai.
na sio jamii ya sio okay.
Wamasai. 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 Ambao wanapatikana kule mkoani Singida, wilaya ya Itigi.
Wilaya ya Itigi. Yes.
Walianza kuishi hapa Tanzania mwanzoni mwa karne ya 19 wakitokea katika nchi ya Ethiopia, Sudan pamoja na Somalia.
Okay. Yes.
Na shughuli yao kubwa ndugu zetu Wataturu ni ufugaji
Shughuli yao kubwa kabisa Wataturu ni ufugaji kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo, kanga.
ya ng'ombe, mbuzi, kondoo, bata, wakanga.
Yeah. Yes. Na masuala ya chakula wao wanapendelea sana
Kula nyama na maziwa, mambo ya misosi pale.
nyama na maziwa. Hivi maziwa wanakula au wanakunywa?
Wanakula kwanza nyama, sasa wanakuja kunywa maziwa kama kiburudisho.
Aha. Basi nilifikiri kwamba wanakula maziwa afu wanakunywa nyama.
Maziwa yaliwe yananywewa.
Okay. Na kama labda itatokea wanaenda katika kulisha malishoni kule porini kule kuna matunda mwitu.
Matunda mwitu, yani matunda pori,
Yes, matunda pori. Tukisema matunda mwitu kama sisi Wazalamu tunazungumza vinoe, vibungo vya ugwadu ugwadu, hao ndio Wataturu.
vibungo. Wataturu. Cha kuzingatia ni kupiga picha yako na kuambatanisha na stakabadhi.
Yes. Na sisi hapa tutaonesha bila
Malipo yoyote ya ziada tutaonyesha bure, na bila kusahau pia, yani kama ukitaka kuwa na timu Nyika Nyikani hapa katika sherehe yako,
nyikanyikani. Yeah, unapiga tu simu. Namba hizo zinapita mwanzo mpaka mwisho.
tunakuja kuenjoisha sherehe yako.
Okay, moja kwa moja tuweze kupata burudani sasa kutoka kwa
Kwa ndugu zetu Wataturu, tukaone zile ngoma ngoma zao jinsi wanapocheza.
anavyocheza, analingalinga, analingalinga. Na tukirudi huko sasa moja kwa moja tunaenda katika kile kuangalia ile video fupi ambazo
Ndugu zetu wa Tanzania walikuja kufanya sherehe zao katika hizi hifadhi zetu za taifa.
zetu ya taifa. Ya. Asante.
Nuasi.
Asegende wasetahe. Asegende wasetahe. E morai asetahe. E morai asetahe. Omi janwar Yesuhe. Omi janwar asetahe. Omi janwar asetahe. Oka moshara toga kanyenya. Obugana seni.
Mpenzi mtazamaji, nafikiri umeburudika kushinda sisi hapa tuliokuwepo huku katika runinga yako, si ndio?
Na sio ngoma hiyo tu, bali kuna ngoma za harusi, wanapokuwa wanafunga ndoa, jando, unyago na matukio mbalimbali.
Nyingi nyingi nyingi, okay, tofauti tofauti, lakini kikubwa umeona jinsi ngoma za Kitaturu zilivyokuwa zinaenda. Hamna ngozi pale, mimi nimeona makofi tu, mikono fimbo, mikono fimbo, alafu ngoma makofi.
Yaani makofi na uchezaji wao.
Hao ndio Wataturu. Wanapatikana vipi?
Ukitaka kuwapata ndugu zetu Wataturu ili kwenda kuwatembelea juu ya kufanya utalii wa utamaduni wao, unaweza ukapanda treni ya reli ya kati ukashuka pale Itigi, au ukatumia usafiri wa barabara, yani basi Itigi.
Yes. Train. Yes. Pia naye utashuka Itigi kwa sababu kuna magari yanaenda Tabora, yanaenda Singida mjini, basi utashuka pale pale Itigi, au sio?
Gi. Pia bila kusahau, ukitaka kutualika sisi kwenye hiyo sherehe yako ya kama timu Nyika Nyikani kuja kuenjoisha, kuiburudisha, unaweza ukatupata kupitia hizo namba zinazopita chini ya TV yako hapo.
Sawa? Wow.
Ukatupata timu Nyika Nyikani.
Okay. Yeah. Okay, tukiangalia video hizo fupi, video hiyo fupi tutaenda na leo wiki hii tutaonyesha kidogo.
Dogo kiduchu.
First of all, I thought I was just going to come into the Lion King, because this is the view that we have. This is the closest that we've been to Africa. The Lion King is our ideal, and it's all coming true. First, I think the thing that struck me the most is that you ban plastic bags. This is something that every country should start doing. It's not good for the animals. I know that you here do it because of your national parks and because of your wildlife, but we should do it also because of our communities. It's just nocive. The other thing, your love for nature. That is something that you can see in every single person here. Authenticity. Tanzania is so authentic. You are not faking anything at all. People are just nice to you and they're proud of who they are and their countries. And I think they're the people, because the people make the place. We're already planning to come back, only to the beauty pageant girls, to the rest of the world.
All right. Yes, yes.
Please just come here and see this beautiful nature. Don't see it in the movies. Come to Tanzania, live it. Go to these beautiful hotels they have all around. Just experiment with the people and just try the food. The food is very good. We had a beef stew with banana. We had kingfish. We had ugali.
Oh, you did try ugali.
Ugali was very good. I think it's my new favorite thing around here.
All right.
So please come visit. It's just a wonderful land.
Wanasemaga kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, lakini mwisho wetu leo tunamaliza na
Dondoo.
ila
Kuna dondoo kubwa kubwa na dondoo ndogo ndogo.
na dondoo ndogo ndogo. Zile kubwa kubwa za kwangu, zile ndogo ndogo zinakuwa za kwako wewe.
Za kwangu mimi hizo.
Mzee wa dondoo leo tu vipi tufanye surprise ni?
Hiyo ni surprise. Yaani tuna surprise watu ili wakimuona sema ha,
Au sio?
Kumbe nayo yupo. Tumwite mzee wa dondoo.
Sisi ndio wale wataalamu wenye lugha yetu ya Kiswahili, lugha azimu kabisa, lugha inayofanya watu wapende kutalii wakiwa nyumbani. Tukitumia lugha hii maana yake tutaelewana vizuri kabisa. Leo nimekuja na dondoo ndogo ndogo kabisa ambayo itakufanya wewe uishi huru ukiwa mbugani, itakusaidia ukiwa mbugani, vile vile inaweza ikakufanya uwe balozi kwa wengine pindi utakapotaka kwenda nao mbugani au kuwaelimisha wengine ambao utakaokutana nao huko mbugani. Leo dondoo ambayo nimekuja nayo ni kwamba hauruhusiwi kumpa chakula mnyama pindi utakapokuwa mbugani. Hii inatokana na kuepusha maradhi kutoka kwa binadamu kwenda kwa mnyama. Hii ndio dondoo nimekuja nayo leo ambayo ukizingatia itakufanya uwe huru zaidi. Asanteni sana.
Kwa pamoja tunaweza tukasema goodbye.
Bye bye.